Katika sekta ya afya, Rais Kenyatta ameelezea kuwa serikali imeshirikiana kwa karibu na serikali za kaunti kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Kwa kaunti zote 47 zimepokea vifaa na mitambo ya matibabu ambayo imewezesha Wakenya kupata huduma za matibabu zilizokuwa zikiwalazimisha kusafiri mwendo mrefu kuzipata. Vilevile kuhakikisha kina mama wanajifungua bila malipo.
My government is committed to providing better health care for everyone, and my administration is working closely with the counties to increase the number and raise the quality of healthcare facilities. We have provided medical equipment to level 5 hospitals in all the counties, all 47 counties.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amesifia hatua ambazo Kenya imepiga katika kuimarisha miundo msingi, ya kuwa sasa barabara nyingi zimetiwa lami ikilinganishwa na hali ilivyokuwa awali, na kuwa mradi wa ujenzi wa reli ya SGR kutoka Mombasa hadi Nairobi umekamilika kwa asilimia 60 na utaendelezwa hadi Naivasha na Kisumu na Malaba kurahisisha usafirishaji wa watu na mizigo.
We are transforming our transport infrastructure. In 1963, there were only 2,219 kilometers of tarmac road. Today, we have 8,879. Most of these developed in the last decade.
Rais Kenyatta ameelezea kuwa matukio hivi majuzi yamedhihirisha mtazamo mzuri wa ulimwengu kuhusu taifa la Kenya. Akirejelea ziara hivi majuzi ya kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis, alianza ziara yake ya kwanza barani Afrika kwa kuzuru Kenya. Aidha, mwezi Julai, Kenya ilikuwa mwenyeji wa Rais Barack Obama, rais wa kwanza wa Marekani kuzuru Kenya akiwa uongozini. Isitoshe, kongamano la kwanza la kimataifa la WTO kuwahi kufanyika barani Afrika litafanyika humu nchini kuanzia wiki ijayo.
I want to thank you, all of you, for showing our visitors the warmth of a Kenyan welcome.
Vilevile, Rais alitaja ufanisi wa mradi aliouzindua vituo vya Huduma Center nchini na kuelezea namna vituo hivi vimebadilisha maisha ya Wakenya ambao sasa wanapata huduma nyingi eneo moja, kinyume na hali ilivyokuwa awali walipokuwa wakihangaika.
In the Huduma centers, we have brought rapid and efficient services where once upon a time, constant delays and corruption were common.
Aidha, idadi ya wanafunzi wanaopata elimu imeongezeka sawia na idadi ya shule za upili, sekondari na vyuo vikuu. Japo kwenye hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta aliyataja mambo mengi mazuri ambayo serikali inajivunia kwenye maadhimisho ya 52 ya sikukuu ya Jamhuri, yaonekana ufisadi umesalia kwa donda sugu na itahitaji juhudi zaidi kukabiliana na donda hili. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa michezo wa Nyayo, Nairobi.